Chantel rafiki yangu, nimekuja hapa kwa sababu nilitaka nizungumze na wewe. Nilitaka nizungumze na wewe sehemu ambayo hakuna watu wengi. Ni mimi na wewe tu tupo. Na hii ni kwa sababu najua ni kwa kiasi gani ambacho uko na hasira ndani ya moyo wako. Najua yawezekana Marco amekukasirisha sana. Lakini nimezungumza naye na amenipigia katika simu yangu. Mara baada tu ya mimi na wewe kuachana. Amesema nakupigia ushiki simu. Chantel, najua yawezekana umekasirika. Najua yawezekana Marco amekutendea mambo mabaya sana. Najua amekuumiza katika moyo wako. Lakini nataka nikwambie kitu. Bila kuzungumza naye, hautoweza kufahamu ni nini ambacho kilimpata ama kilichoko ndani ya moyo wake. Chantel, vunja ukimya, zungumza na Marco. Rafiki yangu, sio kwamba mimi sitaki kuzungumza na Marco, lakini nilikuwa nampatia nafasi. Nilitaka uone umuhimu wangu. Kwa nini hakunitumia message? Hata kama anapiga, sijakataa, nimeiona simu yake sikupokea. Kwa nini aliniacha yani nimekaa tu kama mtu nisiyejielewa? Ule usiku nikiwa nalinda simu, nikiwa nasubiri anipigie. Sara, naamini wewe na Dorian mko katika mahusiano mazuri kabisa. Dorian akiwa anataka kubadilika, huwa unaona. Ninachokiogopa ndani ya moyo wangu ni kumpoteza Marco. Mimi nampenda sana Marco. Nampenda kuliko maelezo. Naogopa siku akiniambia kwamba Chantel, relax. Haiwezi kutokea siku kama hiyo. Na kuhakikishia tena, haiwezekani. Na hawezi akakufanyia kitu kama hicho. Atawezaje? Wewe ni mke wake, tena ni mke wake wa ndoa. Hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha hilo. Wewe ni mwanamke. Katika wanawake wote, Marco amekuchagua wewe. Unajua kwa sababu gani? Upendo alioko nao juu yako. Marco sikuwahi kumuona akiwa na furaha na akiwa ametulia kama mlivyoamua kuwa pamoja. Nakwambia tena, wewe ni rafiki yangu. Sina haja ya kukuficha. Marco hawezi kukimbia. Marco hawezi akakuacha. Marco hawezi kufanya kitu chochote kibaya dhidi yako Chantel, kwa sababu anakupenda. Lazima kuna kitu tu kitakuwa kimemfanya mpaka likatokea swala hilo la kutokukutafuta. Usijali Sara, nitazungumza na Marco. Nitazungumza naye. Tukitoka hapa nitakwenda kuzungumza naye. Ni kweli ni mume wangu, lakini ndani ya moyo wangu naogopa akiniambia kwamba ana mwanamke mwingine. Lakini bado hilo halitosaidia kusolve kitu chochote nikiwa naogopa. Ni bora kujua kilichoko ndani ya moyo wake ili niweze kukabiliana nalo. Yawezekana labda akili yangu inanipeleka pasipo. Yawezekana mawazo yangu yananidanganya. Lakini Marco pekee ndiyo ambaye anaweza kuniambia ukweli. Sara, nakushukuru rafiki yangu. Nakushukuru kwa ushauri. Nitaufanyia kazi. Asante kwa dina. Asante kwa kunileta hapa, japo haijakuwa siku nzuri kama siku nyingine. Lakini at least nina amani ya moyo. Chantel, unakumbuka? Unakumbuka wakati nikiwa na shida nyingi sana? Ndani ya akili yangu kulikuwa kumejazwa na mambo mengi. Unakumbuka kipindi ambacho Dorian alikuwa anasumbuliwa na Amina? Nilikuwa najisikia niko chini. Wakati mwingine nilikuwa nawaza, kwa nini huyu mwanamke anaingia katika maisha ya mwanaume ninayempenda? Lakini nilivumilia. Nilipovunja ukimya na kuzungumza na Dorian, ndipo nilipogundua kwamba Dorian ananipenda na hakumpenda Amina. Ndani ya kichwa chetu tunaweza tukapanga na kujenga mawazo ambayo tunayajua sisi kutokana na imani za mioyo yetu kuwa ndogo. Lakini hebu utizame moyo wako. Unakwambiaje kuhusiana na Michael? Anakupenda, right? Na hivyo ndivyo ilivyo. Akili yako pia unatakiwa uitengenezee upendo wa Marco na sio chuki dhidi ya Marco. Nakupenda.
Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu. Sikujua kama Esther na mimi ningekuja kuanguka katika penzi jamani. Joseph, umekuja kunipenda nikiwa mzee. Kwa nini kipindi ambacho tukiwa vijana hatukuonana? Joseph ni mwanaume ambaye ni mstaarabu sana. Ni mwanaume mwenye upendo wa dhati. Kweli mtu akisema wanaume wote ni sawa anakosea. Hajapata wa kwake sahihi. Hajapata wa kwake wa kumpenda. Mimi Esther nimependwa uzeeni. Na leo niko kama kijana wa miaka 12. Nimeshaanguka Esther mimi jamani.
Si kitu mke wangu, nilijua kwamba tunakwenda sote kibandani. Ukaangalia namna ambavyo nilivyofungua kigenge ambacho kilichochangamka. Mke wangu, na kuhakikishia kile kigenge kitatufikisha mbali. Ninaitwa Mr. Genge Mwe. Yaani si kitu. Ukiangalia namna ambavyo kile kigenge kinajaza watu, si kitu nakwambia, sijawahi kuona matumaini kama nilivyofungua kale kagenge. Kanatembelewa, si kitu. Nikisema sipati pesa nitakuwa na kudanganya mke wangu. Na kushukuru kwa kale kamtaji ulikonipatia, lakini si kitu mama. Sasa hivi asubuhi hii mama, umeshaupara namna hiyo, ni wapi unapoelekea? Ni kwenye genge tu ama kuna vitu vingine ambavyo unavyovitafuta? Si kitu mke wangu, tafadhali mama, usiusononeshe moyo wangu.
Majuto, hebu niache. Nani akauze genge? Majuto, unavyoniona mimi ni mwanamke wa kuuza genge kweli? Nakaa kuuza genge. Majuto, kwa nguo ambazo nimevaa nimepambika, unaniambia nikauze genge? Hizo biashara za kimasikini ni nani anafanya? Sasa hivi katika akili yangu nawaza deals kubwa kubwa. Majuto, mume wangu, wewe si ndo ulikuwa ukinipigia kelele ukiniambia mara si kitu, sina chochote. Sasa hivi unaniambia nikauze genge na wewe genge. Ay, Majuto, nionee aibu mwe. Hata uone lipstick niliyoipaka ni ya bei ya hilo genge lako. Nikakae naanza kushika nyanya, vitunguu, karoti, choroko. Kweli kabisa, kwa mapambo niliyojipamba. Iwe nawe Majuto, hutumiage akili mwe.
Naona iko kivuli cha pesa mke wangu kinakuandama, kinakudanganya. Unatakiwa ujue wewe si kitu, sio chochote, sio lolote. Si kitu. Kapesa ulichokipewa ni kidogo, kipesa ulichopewa ni kidogo. Yaani mpaka sasa hivi nahisi kamepopotika mwe, kama una kapesa sijui. Sasa si kitu, ni kazi gani mke wangu unaweza kufanya? Kwa sababu tokea na kujua si kitu, shule haumo, biashara haumo, ofisi gani utakayoajiriwa si kitu. Ofisi haiajiri kwa lipstick wala kwa mavazi mazuri. Inachukua mtu ambaye ataisaidia kampuni iweze kufika mbali. Sasa si kitu, una kitu gani cha kusaidia kampuni yoyote ambayo iko hapa dunia yoyote ile unaweza ukataja? Una kitu gani mke wangu? Sikutukani, nakwambia ukweli, si kitu. Ukweli ni mbaya.
Majuto, hiwe mwanzo na mwisho kutamka unayotamka. Majuto, mimi kwanza sio wa kulala hapa ninapolala sasa hivi. Majuto, nalala kwenye chumba ni cha joto, kinafukuta kama nimelala kwenye mkebe. Majuto, sasa hivi mimi nikuambie tu, kama zimekuja pesa hizi za kaka yangu bado zitamwagika na nyingine na nyingine nitazipata. Majuto, unavyoniona mimi, kila mtu anataka mwanamke anayehitajika, anaye wa kupendeza kama nilivyokuwa mimi. Majuto, ni mwanaume gani hataki kuwa na mwanamke kama mimi? Hebu niambie, ni mwanaume gani? Mimi nanukia. Majuto, nanukia nyanya, mbilimbi, vitunguu.
Majuto ukiuza mbilimbi kwanza ndo mikosi yenyewe. Majuto, hata dagaa sitaki lipikwe kule nyumbani. Nyama kama hamna maini. Paula, nadhani kwa baba yako umepata pesa nyingi sana, ambazo pesa hizo zitakusaidia wewe tuweze tukalipia vile vitu pale. Tayari nimeshachukua, kuna samaki, kuna unga, kuna mchele, kuna vitu vyote ambavyo tunavihitaji nyumbani, Blue Band, peanut butter na vitu vinginevyo. Nataka ukavilipie vile vitu. Unaona kabisa soko namna ambavyo limekuwa gumu. Adela, sasa hivi nikwambie tu ukweli, madanga yamepungua na hakuna mtu wa kunipa pesa. Na unanijua vizuri, dada yako nikiwa na pesa wala sijiulizi mara mbili mara tatu, ningelipia tu. Naitwa Keshmane. Lakini sasa soko limekuwa gumu na vitu vimekuwa vigumu. Kwa hiyo nataka ukavilipie wewe. Najua tu baba yako hajakuacha tu hivyo hivyo. Lazima atakuwa amekupa chochote kitu. Tafadhali. Tena tafadhali sana. Nenda kalipie basi tuweze kutoka, na kama hauna pesa itabidi ujiweke mkopo ama umpigie babako aje alipe. Eh?
Dada Adela, nikwambiaje? Baba alinipatia nauli tu ya kuweza kuondoka. Hakunipa pesa nyingine yoyote. Dada Adela, nitatoa wapi pesa ya kuweza kulipa? Dada Adela, baba hata amekuwa anisikilizi. Hata nikipiga simu yake sasa hivi hatopokea. Mtu ambaye nimeondoka ndani ya nyumba yake hajajua hata nimekwenda wapi, hajahangaika hata kunitafuta. Dada Adela, kiukweli sina hata mia, sina hata shilingi moja ya kuweza kulipia chochote. Nisaidie dada Adela, nisaidie kama unamsaidia mdogo wako. Najua nimekuangusha dada Adela, lakini nakuhakikishia kwa wakati mwingine sitokuangusha kama nilivyokuangusha kwa sasa. Natambua kwamba ulikuwa unategemea mazuri zaidi kutoka kwangu, lakini kwa bahati mbaya sina nilichokipata.
Paula, una wazimu wewe? Unategemea nipate wapi pesa? Sikiliza nikwambie. Unavyojua pale nyumbani nalipa kodi. Nalipa kodi. Unatakiwa likukae akilini. Kama sivyo, na wewe anza kutafuta upande wako uweze kunisapoti. Kwa sababu mwenzangu sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Maisha sio marahisi kama unavyofikiria. Na kama unafikiria pale tu utakula bure kama mchwa. Ndugu yangu, hebu litoe hilo katika akili yako, kwa sababu na mimi nimeshachoka. Kama unaweza, ni bora ukaenda kwa mamako mdogo. Kwa sababu sikukatazi, kwa mamako mdogo utakaa na utakula, kwa sababu mamako mdogo ndo ameamua kujitolea na kubeba dhambi za watu wote huku duniani. Na dada yako Linda yuko kule amekaa. Lakini nyumbani kwangu mimi hukai bure. Lazima upalipie. Kitanda tu chenyewe kinalipiwa. Umeme uko pale unalipiwa. Mafuta ya kula wewe.
Dada Adela, ina maana hukunisamehe? Ina maana dada Adela bado una uchungu dhidi yangu? Ina maana bado ufurahishwi na mimi? Dada Adela, nimesha kuomba msamaha na tayari nimesha kuambia kwamba mimi sina pesa. Yule mzee hakunipatia chochote, amenifukuza tu kama takataka, ni kama mtu asiyenijua. Najuta hata kusema kwamba nimempata baba yangu, kwa sababu sikuwahi kuona mwanaume mwenye roho mbaya kama yule mzee. Sasa hivi ndo nimeelewa kwa nini mama yangu alimwacha yule mwanaume. Amekuwa ni mwanaume ambaye hanifai katika maisha yangu, mwanaume asiyekuwa na huruma, mwanaume asiyejitambua hata kidogo. Yaani anachowaza ni kale katoto kake ambacho anakelea pale nyumbani, Children Corner. Hana mtu mwingine ambaye anamwaza. Dada Adela, nisaidie nawe.
Sam, ni wewe? Ina maana nilikuwa nasikia haya kutoka kwa watu, kumbe ni kweli? Sam. Mbona ufanani kama mtu asiyekuwa na hela? Sam, ina maana ulinidanganya? Ina maana kweli Samu uliamua kunipima kwa kigezo cha kwa pesa kweli? Sam, sikiliza nikwambie. Unajua kwa huo uongo wako umesababisha mtoto wetu tunaye tena leo hii. Sam, kwa nini uliamua kuniingiza Linda katika mitego ambayo uliniingiza? Ni kwa nini uliamua kumtoa mtoto wetu sadaka? Sam, unajua kwamba Nilitokea kukupenda na nilikubali kuwa na wewe bila mipaka wala bila kuzungumza kitu chochote kile kibaya kuhusiana na wewe. Nilikubali kuolewa hata wazazi wangu hawakwepo. Sasa kwa nini umenitenda kwa hayo?
Oh, unajua ulipokuwa unaongea nilikuwa najiuliza huyu mwanamke nimewahi kumwona wapi? Linda, right? Ah, okay, Linda. Ngoja nikwambie. Linda, katika maisha ya siku zote huwa hayaendi namna unavyotaka wewe. Linda, unahitaji mtu mwenye pesa. Samu hana pesa za kuweza kukutunza wewe Linda. Umesema ni mwanamke mzuri, lakini katika macho yangu siuoni huo uzuri unaosema. Namwona mwanamke wa kawaida mwenye tamaa ya pesa aliyesimama mbele ya macho yangu. Mwanamke muuaji aliyetoa kiumbe changu kwa sababu sikuwa na pesa kuweza kumtunza. Namwona mwanamke msaliti ambaye haridhiki na kile ambacho yuko nacho. Namwona mwanamke ambaye hata ukimpatia kitu gani bado atataka vya zaidi. Namwona mwanamke aliyetembea na rafiki yangu.
Kweli Samu, wewe leo wakunisahau mimi? Ina maana unikumbuke kabisa? Ina maana unavuta kumbukumbu zako? Ina maana hii ni dharau gani jamani? Huyo mtoto ningeendaje kumtoa kama endapo ungeniambia bado una kapesa kamebaki? Ni nani asiyependa pesa? Hakuna mtu ambaye aangalii maisha yake na mtu wa kumtunza yeye na familia yake. Kama ulikuwa hauna pesa, ungewezaje kumlea mtoto? Ulitaka mimi ndo nibaki na huyo mtoto nimlee? Sam, lakini ulikuwa una pesa na bado nilikwambia siwezi kukaa na yule mtoto. Bado uliniacha nikaenda kumtoa. Ina maana hata mimi mwenyewe namuona mwanaume ambaye ni muuaji. Haukutaka kuwa na mimi? Na pesa sio sababu. Usianze kuweka visababisho. Lakini tambua kwamba mimi bado ni mkeo.
Ulitaka niseme nini wakati ndani ya moyo wako ulikuwa umeshaamua kumtoa yule mtoto? Ulikuwa unaona kama vile umebeba sijui kitu gani, mwenyewe unajua. Sikiliza nikwambie, kwa wakati mwingine kama bado hujajiandaa kuwa mama, usilazimishe kuwa mama. Na unasema mimi na wewe bado ni mtu na mume wake. Sikumbuki siku ambayo nilikuoa, na hiyo ni siku ambayo nilifanya decisions ambazo zilikuwa worse katika maisha yangu. Nilikuacha wewe na mwanamke mmoja anaitwa Paula. Ni bora hata ningetembea na Paula ama ningeoa Paula kuliko mateso ambayo umenipitisha Linda. Linda, mwanaume ambaye hana kitu kwako sio chochote. Kesho na kesho kutwa yawezekana na mimi nikakosa kitu, bado nitakuwa sio chochote. Nikutakia kila laheri kwa mwanaume ambaye atakupata na kukupatia pesa ambazo unataka, kwa sababu mimi sina hizo pesa.